Habari za wakati huu mtazamaji wetu, unaendelea kutufuatilia Goetz Sports ili kuendelea kupata habari mbalimbali za kimichezo ndani ya nchi, barani Afrika na dunia kiujumla. Ligi mbalimbali zikiwa zimeenda mapumziko na tukiona kabisa kwamba ligi ya mabingwa pamoja na ligi ya shirikisho barani Afrika ikishika hatamu au ikiendelea kushika kasi. Jana Simba amecheza dhidi ya timu ya Bravo katika uwanja wa Benjamin Stadium. Na Simba akitoka na ushindi wa goli 1-0, na leo tumekuletea roundup ya hiyo mechi kati ya Simba dhidi ya Bravo. Kwanza kabla ya yote, bwana mchambuzi, habari za wakati huu?
Habari ni njema ndugu yangu, mambo yanaenda, Mungu ana bless kwa upande wako.
Mimi ni mzima wa afya tele.
Naam.
Na Mungu aendelea kusaidia moja kwa moja. Tuende kwenye mada ya leo. Michuano ya kombe la shirikisho imeshaanza na Simba wametupa karata yao ya kwanza kabisa dhidi ya timu ya Bravo inayotoka kule nchini Angola.
Angola. Yes.
Na Simba amepata ushindi wa goli 1, goli la penalty lililofungwa na Ivory Coast anaitwa Charles Ahoua. Okay?
Naam.
Na ukiangalia ushindi wa Simba umeleta mjadala mbalimbali katika vijiwe nongwa. Kuna watu wanasema ni ushindi kiduchu sana ukilinganisha na jinsi Simba walivyocheza katika kipindi cha kwanza kabisa, yani first half walicheza vizuri na lakini ushindi umekuwa ni mdogo sana. Unafikiri nini kilisababisha Simba kupata ushindi huu kiduchu licha ya kucheza vizuri sana katika kipindi cha kwanza?
Ya, nafikiri factor kubwa ambayo imechangia Simba kupata ushindi kiduchu wa goli 1-0 dhidi ya Angola Bravos ya ni ubinafsi kwenye safu shambuliaji ya Simba. Ukiangalia toka mwanzo walipata nafasi nyingi sana mwanzoni, kuanzia kwa Mganda, Steven Mukwala, ukija kwa Ahoua, lakini pia kwa kina Chasambi walipata nafasi nyingi sana kipindi cha kwanza, lakini ubinafsi ulikuwa umewatawala. Of course hawakucheza kama timu, ubinafsi ulikuwa umewatawala. Laiti kama wangeweza kucheza kama timu, nafikiri wangepata magoli mengi sana. So kuna wakati mtu anapata nafasi, mwenzake amefungua kushoto, amefungua kulia, lakini anajaribu kupiga.
Naam.
Tumemuona Charles Ahoua alichokifanya, lakini pia tumemuona Steven Mukwala, kina Chasambi, wote ni ubinafsi ulikuwa umewatawala. Laiti kama walikuwa wanacheza kama as a team, wangeweza kupiga game kumaliza kipindi cha kwanza. Of course kila mtu alikuwa anataka kuwa shujaa. Unajua ni mechi ya kwanza ya makundi kombe la shirikisho, na wako nyumbani, kila mtu anahitaji kuwa shujaa ili kuweza kusifiwa sana mtandao, lakini kwa siku binafsi uliponza Simba na kuweza kujikuta kwamba wanapata mechi ngumu sana hasa kwenye nyakati za mwisho, kwa sababu tayari goli ilikuwa ni 1-0. Ubinafsi umewapona sana kwenye kipindi cha kwanza, ndio maana ukapata ushindi wa goli 1-0.
Licha ya kwamba Simba walionyesha mchezo mzuri sana katika kipindi cha kwanza na nafasi kadhaa walizikosa kama ulivyosema, lakini kipindi cha pili Bravo kutoka Angola walichacharuka wakawa ni wakali kama mbwa mwitu. Walicheza soka moja la hatari sana pale Benjamin Mkapa, lakini hawakuweza kufanikiwa licha ya kupata penalty, lakini Kamara Pimpin Kamara akawa kinara na akaokoa wana Simba.
Naam.
Unafikiri kwamba kocha wao alipoenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo aliwaambia nini mpaka kipindi cha second half kikawa ni kigumu zaidi kwa klabu ya Simba na Bravo kuonekana wametawala dimba?
Nafikiri kocha wao aliwaambia kwamba tucheze mpira. Dakika 45 za kwanza tumewasoma Simba na watu ambao tukikaa nyuma tunapata wakati mgumu sana mwisho wa siku. Unajua tucheze mpira na sisi kama wanavyocheza wao, kwa sababu mwisho wa siku unaweza kuona wanacheza mpira na wakapata kupata ile tuta. Tumshukuru Kamara Musa ambaye aliweza kupangolea tuta na kuendelea kurejea timu kwenye mchezo kwamba tayari bado tunaongoza, kwa hiyo wasio na pressure, wapunguze pressure. Nafikiri kocha aliwaambia bwana, tukacheze mpira, tukikaa nyuma hali inazidi kuwa, kwa sababu Simba wanapenda sana kucheza mpira na ni watu ambao kimsingi ukikaa nyuma ukiendelea kufanya kazi kubwa sana kwenye defense, mwisho wa siku ndo utazalisha penalty ambazo zilikuwa hazitaraji. So aliwaambia tukacheze mpira, wanafungika kama bwana, sio kwamba wafungike, japo of course ni wakubwa kwetu on papers, lakini mwisho wa siku tukicheza mpira kama wanavyocheza mpira, mwisho wa siku tunaweza kufanya vizuri. Na ndio maana kipindi cha pili sasa vizuri kwa Bravo, unaweza kujua kwamba ni sio shirikisho, lakini kumbe ni shirikisho, unajua. So kocha aliambia nini? Tukacheze mpira, tuko away, ni bora tuluzi lakini au tuwini. Nafikiri moja kocha aliambia kitu, tukacheze mpira ni mawili tu, hatuhitaji sare, aidha tushinde ama tuluzi. Tuko nyuma kwa goli 1-0, na hata kama tukiendelea kukaa nyuma haifanyaje?
Haitasaidia.
Haitasaidia. Na tayari tuko nyuma, tunapoteza mchezo, tukacheze mchezo wetu wa kila siku. Na so kila siku Bravo akawa amecharuka na tukaanza kuona mambo yalivyotokea kipindi cha pili.
Kabla ya mchezo huu kuanza saa 1 kabla, mashabiki wengi wa Simba Walikuwa wana kikosi chao tayari ambacho wamekipanga, ambacho wanajua kabisa lazima Fadlu aanze na kikosi hicho.
Naam.
Lakini cha ajabu Fadlu akatoa surprise kubwa sana. Tukaona Denzel Mukwala akianza pamoja na Christian Leonel Ateba naye akianza akichukua nafasi, lakini pia tunamuona Starboy Okejepha naye akianza.
Teba, yes.
Unafikiri badala ya Debora Fernandes Mavambo, unafikiri nini kilisababisha kocha akaingia na wachezaji hawa badala ya kwanza na wachezaji wale wale ambao watu wengi walikuwa wanatarajia wanaweza wakaanza?
Ya, nafikiri katika kitu na nafikiri mwisho wa siku, siku zote matokeo yakishatokea tunaongea vitu tofauti. Imagine kama jana Simba angefungwa tu, sisi tunaongea nini? Story tofauti sana. Tofauti kabisa.
Tofauti kabisa.
So mwisho wa siku kocha ala surprise watu wengi sana, mimi mwenyewe binafsi ambaye ali surprise kuweza kutomuona Mavambo kwenye first lineup kwa sababu toka amekuja ni mchezaji bora ambao Simba alifanya kwa msimu huu. Amekuwa mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Simba, angalau kuchukua mpira anavyotani, ana maamuzi ya fast, anajua peleka wapi mpira. Akichukua mpira anakuwa na option mpaka tatu za kufanya wakati mmoja. Lakini jana kwenye kikosi kwanza ni mechi ya kimataifa, mechi ya kwanza nyumbani, akamaanisha Okejepha. Of course Okejepha pengine sifa kubwa aliyokuwa nayo kuzidi Mavambo ni uwezo mkubwa sana wa kufanya defense kulinganisha na Mavambo. Mavambo ni mtu ambaye kimsingi anasogea mbele, anapiga, ana shoot, unajua na Okejepha. Lakini Steven Mukwala ambaye alianza badala ya Ateba ni mtu ambaye of course nafikiri lengo la kumaanisha Mukwala ni kuweza kuwachanja ile defense ya Bravo, kwa sababu ni mtu ambaye ukiangalia ni tisa, lakini astiki pale, yani mtu wa kutembea mara kushoto mara kulia, anabishana na Chasambi, lakini sasa kocha akashaona kwamba hebu ngoja sasa tumefikia hapa, ngoja aingie wazee wa kazi, aingie Mavambo, aingie pengine Ateba, tunaweza tukabadilisha mchezo. Lakini mwisho wa siku yangetokea mwisho wa siku alama zingekuwa kwa nini Mavambo hajaanza? Si unajua sababu ameonekana mchezaji muhimu sana kwenye kocha Simba toka msimu huu ulipoanza.
Kwa performance iliyoonyesha Simba, ukizingatia ndio klabu ambayo kwenye vilabu vinavyoshiriki kombe la shirikisho msimu huu katika listi ni ipo ndani ya top 3. Simba yupo pale, lakini kiwango na performance aliyoonyesha jana, unafikiri kwamba kinaweza kikaichukua Simba na kupeleka nchi ya ahadi, wakafika robo fainali, nusu fainali, wakaingia fainali au wakatoa kabisa kombe hilo la shirikisho kwa kuangalia performance ya jana?
Kuna wakati ambao tunasema kwamba unahitaji ushinde tu, kucheza vizuri baadaye. Unajua timu kubwa kuna wakati yani upate ushindi wowote hata kama hujacheza vizuri, lakini jana Simba ameshinda, lakini pia wakiwa na performance ya kawaida sana, low performance ambayo watu wengi sana hawakutegemea. To be honest, hata mashabiki wengi wa Simba sana wanafurahi ameshinda, lakini performance haikuwa nzuri kwa sababu hata Mangungu mwenyewe, mwenyekiti wa Simba ameongea kama tumeshinda, lakini performance was very low.
Haikuwa nzuri kama watu walivyokuwa wanatarajia.
Kwa hiyo mwisho wa siku performance hii Simba akiweza sidhani kama itampeleka mbali sana, lakini pengine ni kutokana na opponent aliyekutana naye. Tunasema kabisa kwamba muda mwingine opponent aliyekutana naye ndio pia anakudai tucheze vipi, sababu on papers Simba alikuwa mkubwa zaidi ya Bravo. Kwa mwisho siku Bravo anapambana kuweza kupata matokeo kwa timu kubwa. Tuongee tu kwamba leo hii labda Simba anacheza na National Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Simba hatacheza mpira ule sababu tayari atakuwa anajifanyaje, anajitumua aweze kupata ushindi. So Simba performance ya jana nafikiri wale wanalet sana Bravos, lakini kwa siku matokeo yakawa yale. Nafikiri atabadilika kutokana na game inaweza kuja huko mbele ya safari.
Kila mbabe ana mbabe wake, mbabe wa Coastal Union ambaye alimuondoa Coastal Union katika hatua za mwanzo kabisa ya kukata tiketi kushiriki kombe la shirikisho, naye amekutana na mbabe mwenzake, na nafikiri kwa njia ya kawaida mdogo anapopigwa huwa anaripoti kwa kaka.
Naam. Naam.
Coastal Union alilia sana, blaza, nimepigwa blaza, akamlilia Simba. Simba naye akaja kushusha kipondo cha goli 1-0 dhidi ya Our Bravo, watu wa kule Angola.
Naam. Angola.
Na kikubwa zaidi nafikiri jana uwanja unaonekana umejaa sana licha ya kuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, na nafikiri mimi na wewe pia wewe ulitoka kwako ukawa umeshapiga kura, ukanipitia na mimi nikawa nimeshapiga kura, tukasogea kidogo tukapita pale tukakutana na mdau wetu Brother Steven John pamoja na kaka Jackson Knox Mwandosia, tukaenda kule uwanja wa Taifa tukaangalia game vizuri kabisa na tukarudi salama.
Na mitaa. Tuchagua ndio. Wote. Mwandosya.
Watanzania waendelee kufurahi na usichoke kuendelea kufuatilia Goetz Sports ili kuendelea kupata taarifa makini zaidi zilizochambuliwa na mchambuzi wako Senior Master pamoja na mimi host wa kipindi chetu Bwana Elia. Nyuma ya kamera ni Mika. Watu wote muendelee kusubscribe, kucomment na kulike mpaka wakati ujao. Bye.